I thought the kid will die quicker. Unaona?
My kid.
Sijui ni nani, akamwambia I have given him glasses for 2 months and na bado hajaanza hata kuhara. Akamwambia what did your mom say? Alisema nikisiaga glasses huyo mtoto atakufa ni kama akona malaria.
What? Mm-hmm.
Akamwambia but so far ako tu hapo. Kwanza babake anatafuta pesa aende chess champion April. Akamwambia "That's your kid."
That is my kid. Yeah.
Akamwambia do this. Jua mimi na kungoja uje tuishi na mtoto wetu.
Actually tunafaa tuende home. Juu sasa umsi ataharibu tu kila kitu hapa na involvement yenye hata hafai kukuwa involved.
Si kuharibu, amekuja kutengeneza. Amekuja kutengeneza juu singejua hii yote. Singejua.
Ah, shautia, na hujai shautia.
Yeah, I will.
So we go in the house and we talk.
Babe, hata kukugonga naweza kugonga.
I will
Msifikishana kugonga.
Hata kukugonga naweza kugonga.
Na mwenene hata mjui kaa saizi ako hai.
Mdogo huyu akiwa mdogo, hata ajui alienda wapi, anaongea tu na pombe zake.
Anaongea tu.
Ii? Kwa hivyo hiyo si kitu ya kufanya ati muharibu boma yenu. Ii? Ni watu waongee waelewane, wachana na hawa marafiki yako hawa na wengine mnaita askari.
Hata si rafiki zake.
Ii.
Mam, nikuulize.
Ni watu tu umepatana nao na unawapatia this much attention.
Eh.
Secondly, history ya kuua mtoto, hakuna mtu ameua mtoto. Hakuna mtu amewekea mtoto wako glasses. That is one thing unafaa ujue.
How sure are you?
Cause si ni mimi nimeziandika kwa simu na the reason why nimeziandika kwa simu
Even if umeandika, sijui ama umefanya hivyo.
sijafanya. Utanisikiza kwanza tafadhali. Mama yangu anatakanga niolewe na huyo kijana, my first baby daddy. So ndivyo niweze kumconvince naenda huko pia mimi, ikabidi ni flirt na uchali.
Love that you show me, I cannot take it for granted. Love that you show me, I cannot deny.
Rĩu rĩ, sasa watoto nataka tuongee kama mama na watoto wake. Hakuna kitu haina msamaha. Tuongee hawa watu wamalize hiyo shida zao, juu ni watu pale awali wamekaa vizuri. Huyu haka katoto amekalea tangu kakiwa kadogo. Ni vile shida tu inaingia kwa family. Mimi ningeomba muache mambo ya polisi na nini. Kwanza we nimeambiwa si polisi.
Ofatia gokira.
Hapana.
Unafaa unyamaze because kuna mtoto anawekewa glass hapa mam, tunyamaze nini?
Evidence iko wapi?
True.
Eh?
Evidence iko wapi?
Eh, ũira wĩkũ?
Na mama kile anasema ni kitu ya maana sana.
Oh, ũranenehia ũhoro,
Hizo vitu tumeona si evidence.
Si evidence enough.
unafanya kitu kubwa, badala uache bibi na bwana, bibi na bwana waelewane.
Okay, nikuulize. Ule Peter amesema anauliza kitu.
Ah,
Nyinyi saizi mmekuwa mkinini mkisema mnasema watu wasameheane.
ah, ah,
Si ndivyo mnasema? What about huyu mtoto mwenye amekuwa akiekewa glass?
ah.
Apelekwa wapi na yeye mkisameheana alafu what next from there?
Imejulikanaje amewekewa glass?
Si message zilionekana hadi kwa simu yake. Kwani nani alikuwa anaweka hizo messages ma'am?
Eh? Amepelekwa hosi akaonekana ako na glass.
Okay.
Eh? Hiyo ni kitu wanaweza ongea na waelewane na boma yao irudi sawa vile ilikuwaga. Hawa ni watu walikuwa wamekaa vizuri sana na watoto wao.
Eh.
Mama wewe unaongea hivyo
Eh?
Ni wewe umeingilia ukaharibu hiyo union.
sababu huyu ni mtoto wako na unataka ndoa yenu hii iendelee mambo zenu.
Unamtetea huyu wewe.
Si kuingilia.
Unamtetea juu ya nini?
Singependa hata huyu ni mtoto wangu akiwa na huzuni ati ametendewa hii na hii. Ndio nataka waongee, waelewane, warudiane vile. Lakini nyinyi mmeingilia na mambo ya kusikia ya kusikia. Hata hizo message za ingine zinakuwa fake.
Eh.
Eh?
Hazina meaning.
So unataka kuniambia aje?
Hazina meaning.
Ni fake.
Venye mama anasema tusikizane na wewe, tusikizane na wewe kwanza.
Unataka kuniambia ni fake?
Kando, mbali na hawa wawili na cameras zao.
Hii ni mambo inakuja hata inafaa kama inafanya watu wakosanie heshima.
Tukaenda pale kando it will be better.
Baba Jehia mtoto wangu vile tunaheshimiana, ananiletea watu kwanza, ananidanganya ni wakuku nini, ni polisi tena. Sasa nasikia hata si polisi, ni uongo.
Si Munene si amekuja akaongea vitu zote na ule Munene yako pale si amekuja akaongea maneno yote.
Sasa wachana, Munene ni mtu wa pombe, hakuna kitu anajuaga,
Imagine mnanificha.
Anaongeanga tu aongee.
anaweza ongea yoyote.
Imagine mnanificha, Munene anajua na mimi sijui.
Eh?
Kati Baba Ezra.
Si hiyo ni mambo ya zamani. Unajua huyu alipata huo mtoto akiwa shule.
Even if ni zamani mam, acha nikwambie, even if ni zamani. Hata iwe ni miaka 10.
Munene alimjua akiwa mdogo, huyu akiwa mdogo.
Na mwenene hata mjui kaa saizi ako hai.
Hata ajui alienda wapi, anaongea tu na pombe zake.
Anaongea tu.
Eh? Kwa hivyo hiyo si kitu ya kufanya ati muharibu boma yenu. Eh?
Ni watu waongee, waelewane. Wachana na hawa marafiki yako hawa na wengine mnaita askari.
Hata si rafiki zake, ni watu tu umepatana nao na unawapatia this much attention.
Mam, nikuulize. Madhe, nikuulize. Huyu msichana wako unajua venye walipatana na huyu?
Najua.
Walipatana aje?
Huyu alikuwa rafiki ya ule bibi wa kwanza.
Alikuwa msichana wako alikuwa rafiki ya bibi ya huyu wa kwanza. Mama ya huyu mtoto.
Bibi akagojeka akafariki. Katoto kalikuwa kadogo. Huyu akaniambia vile anahurumia ako katoto. Nikamwambia akasajua kaliwachwa kama akajamaliza mwaka. Huyu kwenda kusaidia katoto, si hapo ndio wakapendana na wakakaa pamoja na wakaniambia sasa watakaa kama bibi na bwana.
So mnataka kuua mtoto mwenye mamake amekufa?
Amure na amuue.
Muulize, muulize.
Amure na amuue. Akikuja hapa watoto wanarukaruka wote wawili wananiita soso.
Make it make sense.
Na hivi find out ni ukweli.
Haitafika hapo.
Nani amekwambia itafika hapo?
Juu nataka nikuelezee. Ndio nakwambia kando na hawa, nataka nikuelezee.
Alikuwa rafiki ya bibi yako?
Alikuwa rafiki ya bibi yangu.
So bibi yako akiwa hai mlikuwa na uhusiano naye?
Hapana.
Uhusiano imekuja juu ya hukurumia katoto. Akaanza kulea katoto.
So in short mnataka aje sasa?
Na, waongee.
Unatakaje?
So niambie venye wanataka.
Mimi nataka tuongee na wewe.
Mimi ningetaka muongee.
Juu sasa umekataa tuende home.
Tunaongea nini?
At least tuende kando. Mimi nataka tu tukae mbali na kila mtu. Tuongee tu mimi na wewe.
Tunaongea nini? Tunaongea nini?
Si ndio unielewe.
Sasa tunaongea.
Sasa hizi giza inaingia, tutaenda home hivi shwari mbele ya watoto tukiwa hivi.
Mimi hata sioni kama naenda home.
Sasa sikia.
Ongeeni Baba Jehia mkiwa wawili muelewane.
Mama, hata tukiongea hakuna kitu tutaongelelea na huyu.
Mtasuluhisha.
Trust you me, nipatie just 15 minutes. Kama hiyo conversation tutatoka hapo kama umeshika kitu, wachana nayo basi ikae.
Sawa.
So mnaenda kuongea wapi?
Elewaneni.
Kando na nyinyi.
Wacha waelewane.
Usinishike sana mimi.
Sasa unifanyie hivyo mbele ya kamera shwari.
Ah, hapana babe.
Ala kushika mkono.
Hizi kwa hivyo.
Kukushika mkono it's a problem.
Sitaki kushikwa.
Okay. Sasa story iko hivi, sawa umeshika mambo ya kuna mtoto wa kwanza, pole sikukwambia.
How comes unakataa kuniambia?
Sikutaka kukuambia kwa sababu nilikuwa najua nikikwambia first of all utaja na kitu ya pili utaniacha.
Sa
Utaniacha.
nikuache kwa nini?
Nikisema niko na mtoto, si niyo dilemma na plus ulikuwa na wako na stress ya bibi yako, sikutaka niongeze mambo ya mtoto mwingine juu.
Na from that time, for now we have 5 years together.
Secondly,
5 years.
I was trying to make time. Ningekwambia eventually.
Time ya nini ulikuwa na
Eventually. Alafu plus tuko tumevurutana na babake. So sikutaka nikuingize kwa hizo fracas. Secondly, hii story ya kuua mtoto, hakuna mtu ameua mtoto. Hakuna mtu amewekea mtoto wako glasses. That is one thing unafaa ujue.
How sure are you?
Cause si ni mimi nimeziandika kwa simu na the reason why nimeziandika kwa simu
Even if umeandika sijui ama umefanya hivyo.
sijafanya. Utanisikiza kwanza tafadhali. Mama yangu anatakanga niolewe na huyo kijana, my first baby daddy. So ndivyo niweze kumconvince naenda huko pia mimi, ikabidi ni flirt na uchali. Nimwambie kenye nitafanya ndo nikuweke kando pamoja na mtoto wako. But hizo vitu zote hizo chat zilikuwa just mere chats.
Nikiwa tu. Aji.
Zilikuwa just mere chats.
Imagine hakuna kitu unaongea.
Yaani ukisoma hizi messages hakuna kitu unaona hapa. Unaona kama mimi nakaa kuongea vitu kama hizi surely. Ukiniangalia tu vizuri nakaa kuwa heartless this much.
Simu si ni yako. Simu ilikuwa yako. Nani alikuwa anaandika?
Ya simu ni yangu but nakaa kuwa heartless this much.
Nani alikuwa anaandika?
Ndio nakwambia ni mimi nilikuwa naandika but it was all ilikuwa yote ndivyo ni
Okay. Na mbona acha kunishika. Acha kunishika.
ilikuwa yote ndio nidanganyilie ule ndio at least mamangu atoke akuwe off my back. But hakuna kitu, hakuna kitu at all.
Unasema hakuna kitu.
I'm not lying.
Acha nikwambie ukweli. Nikifind out nijue.
Hakuna kitu uta find out juu hakuna kitu ya kufind out.
Acha kunishika. Acha kunishika.
Hakuna kitu ya kufind out. Yaani mpaka hutaki nikushike.
Nini si sitaki kushikwa na wewe. Sitaki kushikwa na wewe.
Sasa utaacha hii mambo yote ishe juu ya vitu zenye hata hazieleweki na vitu zenye hakuna.
Imagine haishi. Imagine haishi. Haishi.
One, mnapanga hiyo yote.
Hakuna mtu ameweka mtoto.
Second, we unaweza tu commit.
Alafu pili, sasa acha nikwambie kwenye stories za, wacha stories za glasses kwenye zimetokea.
Gojea, acha kunishika.
So acha kwanza nikwambie kwenye stories za glasses zimetokea, juu hata hakuna.
Acha kunishikia.
Story ya glass ilikuja, nilikuja nikaambia madhe, mi bedhe story ya mtoi wako yuniuma. Unapatianga mtoto wako attention yote, pesa zote zinaenda kwake, alafu mako wangu unamweka kando.
So hiyo yote ndio shida.
Obviously I'm a mother, lazima ni feel jealous some type of way.
Na mbona si ungekuja kuniface uniambie mbona na treat Mark hivi?
Ndivyo nikae kama nakuwa nikaa najaribu, najua watoto wote wako equal, but wewe una put a lot of money kwa huyu mtoto wa kwanza, huyu mwingine wa pili, alafu Sasa nilikuja nilivent kwa mama yangu.
Hakuna mtoto sipeangi kitu bei. Kuna kitu amewahi kosa? Hata sikatai. Kuna kitu amewahi kosa?
Sisemi amekosa kitu, nasema unatumia a lot of money kwa huyo wa kwanza.
Nini simpeangi? Even if.
Unatumia a lot of money kwa huyo wa kwanza.
Even if.
Unampeleka CSA, sijui hizi practice zenye anaenda kufanya every weekend.
Hakuna shida, but unajua ni chenye yako nayo.
Unatumianga pesa ngapi kwa hiyo stuff? Na Mark wangu.
Hakuna kitu simfanyiangi.
But hakuna kitu umefanya kama yenye umefanyia huyu mkubwa.
Hakuna kitu sijafanya.
Yenye inafanyanga ni feel ni kama unapenda huu mwingine, huu nje hii ya kushinda Mark. Hivyo ndivyo mi feel. Lakini story ya kusema mambo ya kumwekea nini, hakuna mahali nishaiweka anything kwa glass yake, kwa nini, kwa chakula yake.
I will find out. Trust me, I will.
And I don't have a problem, but you should believe me, you should believe me.
No, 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 staki, staki, staki.
Mimi kwanza. So you should kwanza first of all believe me.
Staki, staki.
Yaani hata hutaki nikushike like seriously.
Ah, staki. Staki.
Sasa utaniamini nikifanya nini basi?
Imagine staki. I will try to find out my way. Nitaenda hosi.
Sasa ukienda hosi alafu
Nitajua ni ukweli ama unaniambia ama si ukweli.
badala uteki hiyo ni so much energy, so much time, so much money. Na mimi niko hapa, mimi nakwambia mimi.
Hata sikatai hiyo yote.
Mimi uniangalie mimi bibi yako na huniamini mimi venye mimi nakwambia.
Imagine sikatai hiyo yote. Yes, hata sitaki imagine hata sitaki kukuona. Imagine hata sitaki kukuona.
Unafanya mambo ikuwe ngumu seriously. Unafanya mambo ikuwe ngumu.
No, no, no.
Alafu to make matters worse, unapatia watu masikio, watu hata hawafai kukuwa involved kwa hii stuff.
Acha nikwambie kitu moja. Si hadi wao ulisikiza.
Hawafai kukuwa involved kwa hii stuff on a serious note.
Si ulisikiza mambo yangu? Ulisikiza? Si ulisikiza mambo yangu? But una trust mambo yangu lakini tutaki ni trust yako.
Siku trust. Ulisikia vile mimi nilikwambia, nilisema tu vizuri twende home to converse tukiwa nyumbani.
So hiyo yote.
Ukakataa. Mimi sikutoa drama mbele ya strangers. Mimi nilikwambia let us go home tuongee.
But mimi nilifind out nini mlikuwa mnataka kufanya. Si ni kweli?
Nini tulikuwa tunataka kufanya? I thought nimekuelezea na nikakwambia kukuwa na kitu.
Ile yoyote mlikuwa drama yenye mlikuwa mnataka kufanya.
Nani alikuwa analeta drama sasa tena babe? Si nimeshakwambia yote yenye imehappen na nikakwambia hizi vitu ziko hapa zilikuwa tu nilikuwa nadanganya huyo msee.
So hiyo yote mama alikuwa katika hii plan.
Plan gani?
Hii.
Plan. Madhe Kenya anatakanga tu anapenda huyo kijana na huyo ndo anataka mimi anioe.
Hii.
Hivyo tu.
Okay. Okay.
But kitu ingine, vitu zingine ni visinzio hakuna.
So for now I'm nothing. Hakuna kitu nimefanya kwa hii familia.
Wewe ndo napenda na wewe ndo ninataka nikae na wewe.
Kunipenda hata si shida.
Is it tafadhali, tafadhali. Kama unajipenda na vizuri, uende tu urudi kwenye ulikuwa umekaa. Na hata the best thing unaweza kujifanyia ni kutoka nje ya gate na kuenda. Because you're not doing anything good hapa. Hawa ndio watu unataka kusikiliza. Watu wanakuharibia tu akili, alafu waharibu kila kitu.
Nitawasikiza. Imagine nitawasikiza. Imagine nitawasikiza. Nitawasikiza. Juu hiyo yote amkai, yani mnakaa chini na madhe, unaenda kuvisit boy wako.
Hatujawahi mvisit.
How? Na hii mambo mlikuwa mnapangia wapi?
Kwa simu. Na ni mimi na yeye. Na nimekuambia hii story zote kwa simu. Nilikuwa nikumdanganya, nilikuwa mdanganya ndivyo at least aamini, aache kunisumbua. But wewe ndio nataka nikae na wewe, wewe tu ndio ninataka. Unanisikiza?
Acha kuniguza.
Sasa hunisikizi, unaangalia kando na mimi ndo nakuongelesha.
Acha kuniguza. Acha kuniguza. Even by the way, even I'm not going home.
No, me I don't want that.
I'm not going home.
Unaenda wapi? Juu kwenye unaenda ndo mimi naenda.
Yeah.
Kwa sababu unavuruta hii kitu ikuwe mrefu, kwenye unaenda ndo mimi naenda.
Imagine siwezi kaa. Even I'm not safe.
Haya, tukae hivyo, watoto wakae bila wazazi because wherever you are going I'm going.
Mtoto imagine
Unapeleka vitu ziende overboard, hazifai kufika huko kote.
hakuna shida, acha ziende overboard.
Hapana, basi kwenye unaenda ndo na mimi naenda. Hivyo tukae hivyo.
Mko na nani?
Sina wewe. Haya.
Mimi hebu achana na mimi.
Kama utanisikiza basi tutoanishwe hapa na glue hivyo tu.
Hey. So unataka aje?
Twende home.
Siende home. I'm not going anywhere.
Nikitoka hapa kwa madhe naenda shughuli zangu.
Yaani hata after hiyo explanation yote hakuna kitu umenielewa.
Hakuna kitu siwezi taka.
Nini huyo baba Ezra? Tuongeeni na yeye.
Ni nini?
Sika tunafieza fikia huko.
Baba sasa surely unaona umeanza kusikiza. Umeanza tu kuwasikiza.
That is the point by the way.
Labda yeye anaweza tuibia hiyo siri.
Gosh, oh my God. Sina namba yake sahi.
We have the number.
Nilikuwa na chat naye, si nilikuwa na
Simu ilikuwa na simu yangu?
Eh, tumechukua namba.
Si wewe tuitie yeye, tumesikia anatoka hivi around. Kama yule jamaa alikuwa anadanganya.
Hamnisaidii nyinyi. Hamnisaidii at all. Nimemwita hapa kando tuongee naye. Sijui mbona mnashinda mtafute tu mahali mkae huko, muachane na sisi. Si mko na maisha ya kuishi, lakini mnataka kushinda mmeingilia maisha ya wengine. Nyi maisha yenu mnafaa muishi na hiyo.
Achana wale. Hawa ndio nilikuwa nimewaita.
Ukiongea na yeye unaongea na mimi.
Unanisikiza? Au ni mimi nilikuwa nimewaita?
Kenye kinamhusu kinanihusu. Kenye kinamhusu kinanihusu pia mimi. Kenye kinamhusu kinanihusu pia mimi. Kenye kinamhusu kinanihusu pia mimi. Kenye unafaa ufanye saizi ni you mind your business. You mind your business.
Mama Mark, tumefikishana hapo.
Tutafikishana kama hawa ndio watu wanataka wakuja hapa washinde wakiingilia stuff. Tunajaribu kutengeneza alafu unawapatia tu chance.
I can't believe that.
Chance after chance wanaharibu tu everything.
Imagine. The whole thing tumekaa na wewe. Everything I have do to you, I have invest a lot to you.
And I've told you I appreciate and I recognize it.
You haven't.
Vitu zenye zina happen saizi hapa ni minor.
Imagine, unaona mambo unanifanyia.
Unaona minor inconveniences na hazifai kukua.
Imagine, unaona mambo umenifanyia. Imagine, unaona venye unanifanyia? Hakuna kitu umerecognize hata.
Na kurecognize sana, wewe ndo hujui hivyo. Sawa, nilikuwa na play, nilikuwa najaribu kutengeneza vitu in my own self, lakini sasa nimeona sikuwa natengeneza, nilikuwa na haribu.
Hakuna. Believe this.
Sawa. Vile tumekuwa tukikaa nawe umeona like naweza fanya ujinga ama upuzi yoyote.
But ama una hide everything that you have.
Sikuwa na hide.
Aje. Oh, ama ulikuwa mnafanya yote.
Nilikuwa jaribu ni put Hapana, nilikuwa najaribu ni put away from you. Stai juu sikuwa nataka drama uingilie.
Oh. So ulikuwa unaficha.
Mambo ya Baba Ezra, Ezra, hakuna mtu alikuwa na uana.
So ungeniua, ungeniua ukiwa umeficha.
Nimekwambia nilikuwa najaribu kumgaslight tu.
Uwe mtoto wangu uko
Ilikuwa tu story nampatia.
Imagine I can't believe this. Imagine I can't.
Okay, naweza sema hivi, kenye ilikuwa kwa simu, kwa hiyo simu yangu chenye umeonyeshwa, I did not mean anything. Hakuna kitu kwa hiyo text nilimaanisha.
But you do it. Ulikuwa na plan tu.
Hakuna kitu nilikuwa namaanisha.
Mlikuwa mna plan tu muifanye.
Hakuna mtu tumeplan na yeye.
Mlikuwa mnaongea na nani?
Yeah, yes. But najaribu kuambia unaona conversation on my side, unaona conversation kwa simu.
Ye, mlikuwa mnaongea mko wapi? Mlikuwa mnaongea mko wapi? Oh, so hakuna kitu ilikuwa inaendelea.
Hey, babe, ukitoka asubuhi uende job, unaniachanga wapi?
Usini babe. Usini babe. Sawa.
Every minute unajuaga penye tuko. Nikifanya hivi na nakuwa nishakwambia. Mnene? Nioka? Yeah? Wewe no kwaria. Si ndio? Wewe tu ni kuongelesha watu hata ujui.
Sasa unauliza Munene nini?
Strangers wanakuja kwa nyumba hapa. First of all unawacha waingie kwa mama. Alafu mara ya pili unaulizwa maswali tu na watu hujui, wewe usharopokwa tu unaongea vitu zenye huelewi. Kaenda gutiga wira? Ndwenda wira? Yeah?
Unauliza Munene nini?
Na wewe ndĩrarĩria, you don't want, hutaki kazi?
Achana Munene, you are dealing with me.
Mwanene amenikosea na mama anafaa kwanza kuwa hapa juu kitu ya kwanza huyu ndo anafaa aende pamoja na hao wenzake.
Wanaenda kwa nini?
Wanafaa kuwa nje.
Wanaenda kwa nini?
Wanafaa kukua nje. Mnafaa kuwa nje. Na ukiwafungulia hivyo tu pia wewe.
Wanaenda
Tunajaribu kusaidia, tunakuambia vizuri mtoto wako anapewa glasses,
my last option.
Hapana, hapana.
mwanamke wako anakushikashika hapo unaingizwa box.
My last option ni kwenda hosi, mtoto apigwe picha, from there we know what next from there.
Mwana geti, uhingũre geti, muthie nao.
Nothing else.
Mwanene, tufungulie gate si tuende.
Hakuna kitu
Uthie nao.
So umeamuaje?
ingine. Twende hosi, mtoto apigwe picha, tukuje na result. Ama amepewa, we deal with them.
Ma'am, mimi nataka kuchukua hii kitu yetu, si vita, tafadhali. Bro, tunarudi ama unabaki hapa?
Hata utakuwa umenisaidia sana. Mnarudi wapi?
Naenda.
Are we involved in that?
Tunaenda.
Mnaenda wapi?
Yes.
Utatu invite kwa hiyo maneno yako.
Yes.
Na uko serious?
Yeye
Yes. Hiyo ni ukweli, lazima wakuje wajue ukweli.
Ona, hata mimi naweza taka kujua hiyo
kwa hii maneno
Hao
story ya
mnaanza
watu,
hospitali.
kuongelesha.
hao ndio wamenisaidia, lazima wajue ukweli.
Haya, mambo ya hospitali ikienda tunaachana na hii story.
Hata mimi naweza.
Lazima tujue, tukuje hapa na tusikie. Mama atakuwa pale na yes, watakuja hapa.
Yaani bado unaitikia hawa hawafai kukuwa involved.
Watakuja.
Hawafai kukuwa involved.
Kwa nini?
Twende peke yetu, wachana na hawa. Twende peke yetu.
Naenda mimi peke yangu.
We Jesse, twendeni.
Result ni mimi nitaleta.
Munene, tufungulie.
Na ndukamakio nĩ mũndũ, si umeongea ukweli, si umesema yeye ni baba
Na ũthiĩ ũgĩthiaga, unaona ukifungua hiyo gate uenda
Huko itafika ngumu
Mama Ezra.
tu hivyo ukiendanga.
sana, anaweza tuitia watu watupige huku sisi.
So
Twende. Twendeni. Huko ni
Kama ni hivyo hivyo ndio kuko ukipanga ukituhitaji tutakuja.
huyu anashikwa shikwa na bibi yake ni kama ameingizwa box.
hiyo yote imeisha. Imagine hiyo yote imeisha.
Huyu jamani kama atasamea huyu mama.
Nakwambia hiyo imeisha.
Hapana.
Nakwambia nitakuja na resort.
Tafadhali. Tafadhali, tafadhali.
Unaona resort zikitoka?
Haufai kuenda na wao.
Tuongelee Ah ah.
Utakaa na wao huko.
Hiyo ingine tutaongelea na resort.
Saidia na hii mic yangu mimi. Hiyo ukisikia utalala huko ni sawa. Nani?
Love that you show me. I cannot take it for granted.